Farali, mkaaji wa Lower Savannah, Embakasi East Constituency. Leo ningependa kuzungumza kuhusu voter registration. Kwanza kabisa, IEBC officials, ningependa kuwahimiza tuweze kujitokeza, tuweze kufikia mwananchi wa kawaida. Saizi sisi kama wanasiasa tunajaribu kuhimiza watu ili waweze kwenda kuchukua kura ama waweze kwenda kujiandikisha kama wapigaji kura, lakini kuna ule mwananchi wa kawaida ambaye unapata kufika kule. Kwa mfano kama Embakasi East. Embakasi East tunajua kwamba mtu anafaa achukue kura pale Aviation. Kuna ule mwananchi wa kawaida ambaye kufika pale Aviation ni shida. Unapata hata kupata hiyo fare kidogo hiyo kufika pale Aviation inakuwa ni shida. Kwa hivyo IEBC officials, ningependa kuwahimiza, ni wakati ambapo mnafaa muelewe, mnafaa mkuje mashinani muweze kufikia mwananchi wa kawaida. Jambo la pili, ningependa muweze kupeana elimu au mafunzo kwa wananchi wote, kwa sababu wanasiasa wanaweza kuwa wanajaribu kuhimiza wananchi, lakini hawatapeana umuhimu zaidi. Kwa nini watu wanafaa wajiandikishe kama wapigaji kura? Kwa hivyo IEBC mjaribu kuangalia muda ambao mmepeana. Tunaelezwa kwamba mmepeana miezi 3 uandikishaji wa kura. Sioni kama muda huo utatosha. Ningependa muongeze muda zaidi, kwa sababu uandikishaji wa kura, haya ndiyo stakabadhi ambazo zitaweza kuwezesha wananchi waweze kupata kiongozi ambaye anafaa. Tunajua kwamba kupata uongozi bora sio kwa mdomo peke yake. Kupata uongozi unaofaa ni lazima sisi kama wananchi tuweze kujitokeza, tuende tupige kura. Kwa hivyo ni wakati ambao IEBC inafaa kujua hii muda ambayo imepeana haitatosha, waweze kuongeza muda unaofaa. Awali nimesema ya kwamba waweze kupeana elimu na wafikie wananchi wote, hata wale ambao wako mashinani. Watawafikia vipi? Kwa sababu saizi tunaeleza wananchi kwamba muende kule Aviation ama muende kwa Huduma Center. Kuna ule mwananchi ambaye hana chochote, atafikaje kule? Muweze kuweka stations ambapo wananchi wote wanaweza fika kule, waweze kufika karibu na wananchi. Mimi ya kwanza hata ningependa kuzungumza sana eneo langu ambapo ni Embakasi East na Lower Savannah Ward. Kuna mwananchi ambaye ako pale Lower Savannah, wacha niseme Soweto. Kupata hiyo fare ya kwenda pale Huduma Center ni shida. Tutafanya vipi? Sasa nyinyi kama IEBC muweze kuangalia, ni wakati ambapo mnafaa mjaribu kufikia mwananchi wa kawaida. Jambo lingine ni kuhusu vitambulisho. Vitambulisho, inasemekana ya kwamba, kwa sababu mimi nimesikia, inasemekana ya kwamba yule mtu ambaye anaenda for the first time registration ama ule mtu ambaye anaenda kuchukua kitambulisho kwa mara ya kwanza alipishwi, na ule mtu ambaye amepoteza kitambulisho anafaa kulipishwa. Sasa wacha hata niulize rais. Unajua rais, ile wakati wenye ulikuwa unatafuta hii maneno, ulisema ya kwamba unasaidia mwananchi wa kawaida, na ningependa kutumia jina mama mboga ama mtu wa bodaboda. Sasa huyu mama mboga ambaye anaamka asubuhi anaenda pale Gikomba kujaribu kujimudu kimaisha, aweze Kupata kitu kidogo ili akuje auze. Kwa mfano maybe ni kitu kama 150 hivi. Eh? Ameenda pale Gikomba. Kwa bahati mbaya kibeti yake ile kidogo pengine hata imetoboka kidogo, kitambulisho ikaanguka. Ama amepatana na wale majamaa wakafanya maneno. Huyu mama wakati anaenda kujaribu kutaka kupata kitambulisho, anafaa kulipa hiyo pesa ambayo umeweka. Hiyo kweli, rais? Hiyo ni ungwana kweli? Rais, ningependa kukuomba kama rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu wewe ndio rais. Wewe ndio rais ambaye uko. Ningependa uweze kuangalia jambo hilo, kwa sababu huyu mama mboga huyu ambaye umesema kwamba akipoteza kitambulisho aende kulipia itakuwa ni ngumu sana. Na sisi tunajaribu kupigania tuweze kukomboa nchi yetu, na tutakomboa nchi yetu kwa nini? Kwa upigaji kura. Na mtu hawezi piga kura ama hawezi chukua kura ama hawezi badilisha kura bila hicho kitambulisho. Kaunti yetu ya Nairobi, Governor Sakaja, kwa sababu wewe ndio governor ambaye uko saizi, wewe ndio governor ambaye uko saizi, ningekuomba jaribu kuangalia maslahi ya wana kaunti la Nairobi. Jaribu kuangalia maslahi ya mwananchi wa kawaida. Vitambulisho, watu wanaenda kuchukua vitambulisho, lakini kitambulisho inachukua miezi 3 ndio itoke. Kitambulisho inachukua wiki 3 ndio itoke. Tutafanya vipi? Ama uangalie utafanya vipi ndio kitambulisho iweze kutoka kwa haraka. Kama saizi sasa, kwa mfano, saizi tunaongea mambo ya voter registration. Kitambulisho inachukua wiki 2, inachukua wiki 3, ama inachukua miezi 3 ndio kitambulisho iweze kutoka. Alafu baadaye utapata sasa inasemekana kwamba watu hawakujitokeza kwenda kufanya nini? Kuchukua kura. Hiyo haiwezekani. Jaribu kuangalia hayo mambo. Kama ni kitambulisho, ongea na zile afisi ambazo zinajihusisha na mambo ya kuchukua kitambulisho. Kitambulisho, kama mtu ameenda kuchukua kitambulisho, isichukue muda mrefu. Hii mambo ya wiki 2, wiki 3, mwezi, hapana. Hiyo haitasaidia. Na kama wananchi, nchi yetu itazidi kubaki nyuma kwa sababu ya mambo madogo kama hayo. Asanteni sana.
Thank you.